Ni wewe umenikubali nilivyo, umenitafuta. Ni wewe uliyeniheshimisha, ni wewe Bwana umenipenda, ni wewe mtawala wa wote, ni wewe mpenzi wa wote, ni wewe, ni wewe, ukijibu ni wewe, dunia inatambua. Ni wewe, ni wewe, umejivika heshima, dunia ya jua. Ni wewe upingwi na yoyote, ni wewe enzi yako imetukuka, ni wewe ninayekuabudu, ni wewe ninayekuheshimu, ni wewe Baba, ni wewe umenikubali, umenikubali mimi, ni wewe umeniitika, ni wewe Mwokozi, ni wewe umenikubali, umeniitika mwanao Baba, ni wewe umeniitika, ni wewe Baba yangu, ni wewe umenikubali, umenikubali nilivyo mimi, ni wewe umeniitika, haujanikataa, ni wewe umenikubali, umenipenda zaidi ya vitu, ni wewe umeniitika. Hey, hey. Ni wewe utatawala kote, ni wewe muhukumu wa wote, ni wewe dunia ya kujua, ni wewe wa kuinuliwa, dunia inakuinamia, dunia inakuabudu, ni wewe upingwi na yeyote, ni wewe unajitegemea. Hata nikinyamaza.
Karibu sana wake, karibu sana wake, karibu sana. Haya, wapi shangwe na vigelegele? Watakuwa wanapokelewa na anti yao, anti yake Maureen. Naona mashangazi zake wamejipanga kweli kweli. Sasa Uganda uraho hasi maili we. Wahone wakaweze kuchukua msichana wakaweze kuondoka. Naona security iko tight. Security iko tight. Naomba matron ukaweze kumharakisha kidogo, tuko nyuma ya wakati. Wale watakao mbeba, nasikia wahone wamejipanga. Anapofika mlangoni, mara hiyo hiyo anapulizwa mpaka kwenye gari, na kisha msafara utakuwa unaondoka Kwa mwendo wa kasi. Haya, wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Oyoka chaba.
Baba, wewe ni baba mwema kwetu, wewe ni baba mwema, wewe ni baba mwema, wewe ni baba, wewe ni baba. Yozali, Yozali Zambe.
Amen, hallelujah. Yozali Zambe.
Oh,
Amen, hallelujah.
Yozali Zambe.
Amen, hallelujah.
No, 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 no.
Yozali Zambe. Amen, hallelujah.
Yozali Zambe.
Amen, hallelujah.
Oh, oh, Baba.
Yozali Zambe. Amen, hallelujah.
Yozali Zambe.
Amen, hallelujah. Yozali Zambe.
Yozali.
Amen, hallelujah.
Yozali Zambe.
Amen, hallelujah. Yozali Zambe. Amen, hallelujah.
Yozali Zambe.
Amen, hallelujah. Yozali Zambe.
Yozali.
Amen, hallelujah.
Yozali Zambe.
Amen, hallelujah. Yozali Zambe. Amen, hallelujah.
You can lift your hand before him. Tumwambie Bwana, wewe ni Mungu nyakati zote, kwa mataifa yote, si unabaki kuwa Mungu. Yozali Zambe.
Amen, hallelujah. Yozali Zambe. Amen, hallelujah.
Yozali Zambe.
Amen, hallelujah. Yozali Zambe.
Yozali.
Amen, hallelujah.
Nani Yozali Zambe.
Amen, hallelujah. Yozali Zambe.
Yozali.
Amen, hallelujah.
Esau Yozali Zambe.
Amen, hallelujah. Yozali Zambe.
Yozali.
Amen, hallelujah.
Yozali Zambe. Yozali Zambe. Yozali Zambe.
Yes, sir.
Yozali Zambe. Yozali Zambe.
Amen, hallelujah.
Yesu wewe.
Yozali Zambe. Amen, hallelujah.
Yozali Zambe, Masia Yozali
Amen, hallelujah. Yozali Zambe.
Oh.
Amen, hallelujah.
Sitasikiza wanadamu, maana wewe unami. Yozali Zambe. Amen, hallelujah. Yozali
Yako Baba. Amen, hallelujah. Yozali Nzambe. Amen, hallelujah. Tuko hivi ni kwa neema yake tu Baba. Amen, hallelujah. Hallelujah. Yozali Nzambe. Amen, hallelujah.
Come on, come on.
Yozali Nzambe tunasema ni wewe. Yozali Nzambe tunakiri ni wewe. Yozali Nzambe tunakuinamia wewe. Yozali Nzambe tunakuinua wewe. Yozali Nzambe hakuna mwingine ni wewe tu. Wote tunakiri tukisema hakuna mwingine. Ndio maana Yozali Nzambe.
Amen, hallelujah.
Yozali Nzambe.
Amen, hallelujah.
Yozali Nzambe.
Amen, hallelujah.
Yozali Nzambe.
Yozali Nzambe.
Yozali Nzambe.
Amen, hallelujah.
Yozali Nzambe. Yozali Nzambe.
Amen, hallelujah.
Yozali Nzambe.
Yozali Nzambe.
Yozali Nzambe.
Amen, hallelujah.
Bwana Nabii Gabriel Wanyonyi, Bwana Nabii Gabriel Nyonje na Bwana Nabii Kizito. Ningezidi pia kutambua uwepo wa wachungaji, Mchungaji Daniel Mamati na Mchungaji John kutoka Kitale na wageni wetu wote ambao wamekuja kutembelea siku ya leo, karibuni sana. Kwa sababu ya muda, tafadhali tuingie, tuingie, tuingie.
Wangapi wako na furaha? Ninajua kuna watu wamefurahi sana. Na kwa sababu muda umeenda sana, tulikuwa tunatarajia kuanza ibada hii saa 4, alafu tukafika late. Sasa ninaomba ya kwamba tuwe na utaratibu wa haraka sana ili tumalize kabla masaa ya serikali haijakwisha.
And these beautiful brides
Na wale wadada ambao wanaolewa na familia, wale ambao wanaolewa,
and the families of the wedding party. It is a blessing to be with you today.
ni vizuri kuwa na nyinyi pia leo.
I would like to speak with you
Ningependa kunena pamoja nanyi
about what I believe is the most important subject we can learn.
kwa ile ujumbe ambao tunaweza jifunza.
This wedding today
Hii harusi leo
is only possible because of Jesus.
inahusu kuhusu Kristo Yesu.
Without Jesus, this wedding would not have been possible.
Bila Yesu hii harusi inaweza kuwa haiwezekani.
You see, Jesus, he's not just a man who we read about in history.
Unajua Yesu alimlea mtu ambaye tunajifunza kwake katika historia.
But this man is unlike any other man.
Na huyu mtu si kama mwanamume tu wa kawaida.
And the Bible says that in the beginning was the Word,
Biblia inasema kwamba yeye alikuja,
and the Word was with God,
yeye dunia ilikuwa na Mungu,
and the Word was God.
kwamba neno lilikuwa Mungu na neno lilikuwa na Mungu.
See, Jesus came to this earth 2,000 years ago approximately.
Yesu alikuja duniani hapa zaidi ya miaka 2000 iliyopita,
And many prophets from many time periods,
na manabii wengi wakawa wanapita,
they spoke about his coming
wakawa wananena kuhusu kuja kwake
through the pages of the scriptures.
kupitia kwa maandiko.
These prophets all spoke in different time periods.
Wale manabii walikuwa wakinena katika sehemu tofauti ya muda.
And one of the prophets declared
Na mmoja wa manabii anatangaza
that Jesus would come through a virgin.
kwamba Yesu atakuja azaliwe na bikira.
He is unlike any other man.
Yeye si kama mwanadamu wa kawaida.
No other man was born of a virgin
Hakuna mwanadamu mwingine alizaliwa na mtu bikira kama siyo Yesu.
except for Jesus. See, without Jesus, this wedding would not be possible.
So bila Yesu hii harusi haingewezekana.
This Jesus came to this earth,
Yesu huyu alikuja duniani
and one of his followers named John
na mmoja wa wafuasi wake aitwaye Yohana
was inspired of the Holy Spirit to write a gospel.
alitiwa moyo na Roho Mtakatifu kuandika Injili.
We refer to this gospel as the Gospel according to John.
Tunaita hii Injili kwamba ni Injili kutoka kulingana na Mtakatifu Yohana.
There are four gospels in the scriptures.
Kuna Injili aina nne katika Biblia.
One gospel written by four different individuals.
Injili ya kwanza iliandikwa na watu ambao ni tofauti wanne tu.
The Gospel according to Matthew,
Injili kutokana na Mtakatifu Mathayo,
the Gospel according to Mark,
Injili ambayo imeandikwa na Marko Mtakatifu,
the Gospel according to Luke,
Injili ambayo imeandikwa na Mtakatifu Luka
and the Gospel according to John.
na Injili iliyoandikwa na Mtakatifu Yohana.
I'm going to speak with you today about the Gospel according to John.
Nataka niwaongeleshe leo kulingana na Injili ambayo imeandikwa na Yohana Mtakatifu.
I'm not going to share everything that is written in this gospel,
Sitaongelea mambo yote ambayo imeandikwa katika Injili hii,
but I believe that the Holy Spirit would lead me to Point out a few things in this gospel.
Roho Mtakatifu ataniongoza nitaje mambo machache kwa hii Injili.
The Bible says
Biblia inasema
in chapter 2, according to the Gospel of John,
mlango wa pili katika kitabu cha Yohana,
chapter 2, verse 2,
mlango wa pili mstari wa pili, Biblia inasema hivi:
the Bible says this: Now both Jesus and his disciples were invited to the wedding.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
The Bible says that now both Jesus and his disciples were invited to this wedding.
Biblia inasema kwamba Yesu na wanafunzi wake walikuwa wamealikwa katika harusi.
This particular wedding was in Cana of Galilee.
Hiyo harusi ilikuwa katika mji wa Kana ya Galilaya.
And something happens in this wedding.
Na kitu ikafanyika katika harusi hii.
They ran out of wine.
Divai ikaisha.
There were many guests in this wedding,
Wageni walikuwa wengi tu na divai ikaisha.
but they ran out of wine. There was a great problem.
Wakawa na shida kubwa, wakawa na hitaji kubwa.
There was a great need. And they went to Jesus, and they asked Jesus to address this need.
Wakamwendea Yesu, wakauliza Yesu afanye jambo kwa hilo hitaji.
And Jesus said, "Go and fill these 6 water pots with water."
Yesu akasema, enda mjaze hizo vyombo 6 na maji.
And the Bible says that Jesus turned the water
Na Biblia inasema na Yesu akabadilisha hayo maji yakawa divai.
into wine. Now, what is important about this particular sign,
Tunapoenda katika hii ishara,
the important matter of this particular story is not the miracle,
umuhimu wa hii historia si muujiza.
but rather this was a miracle or a sign that points to Jesus.
Hii ilikuwa ishara ambayo inaelekeza kwa Yesu.
The gospel according to John reveals 6 miracles,
Injili ya Yohana inaashiria miujiza 6.
including this one that I mentioned,
Na hii moja ndio nimeitaja.
which gives us a total of 7 miracles
Ingine iko na miujiza 7
or 7 signs.
ama ishara 7.
Each one of these signs were meant to point to Jesus.
Kila muujiza inamwelekeza kwa Yesu.
See, the Apostle John, his focus was Jesus.
So huyu mtume Yohana lengo lake ni kumhusu Yesu.
The focus was not the wedding.
Hiyo hali yake ya muujiza haikuwa kwa ajili ya divai.
The wedding was a sign to point to Jesus.
Divai ilikuwa ishara ya kumwelekeza kwake Yesu.
We are in a wedding today,
Leo tuko katika harusi leo,
and I believe that the Holy Spirit desires that this wedding points to Jesus.
na ninaamini kwamba Roho Mtakatifu anakusudia kwamba hii harusi ielekeze mtu kwa Yesu.
Have you read this gospel according to John?
Unaweza pata hii injili kutokana na Yohana.
There are 21 chapters in this gospel.
Kuna milango 21 katika kitabu hiki.
And if you read from chapter 1 through 21,
Ukisoma kuanzia mlango wa kwanza mpaka mlango wa 21
you will discover these other signs.
utapata hizi miujiza.
There were many other miracles that Jesus did,
Zilikuwa miujiza mingi zenye Yesu alifanya,
but these were the 7 that the Holy Spirit led John to write about.
lakini hii ni mojawapo ya 7 yenye Roho alimwongoza Yohana kuandika.
This wedding feast,
Hiyo harusi
there was a great miracle of a turning of water into wine.
ilikuwa kitu mzuri kubadilisha maji kuwe divai,
But the writer of John,
lakini yule aliyeandika Yohana,
who was the Apostle John,
mtume Yohana,
he focused on Jesus.
aliweza kuweka macho yake kwa Yesu.
He wanted the world to know that Jesus is the Son of God.
Alitaka sana watu wajue kwamba Yesu ni mwana wa Mungu,
That Jesus was more than just a man.
kwamba Yesu alizaliwa tu akiwa mwanadamu.
That Jesus was more than just a miracle worker.
Yesu hakuwa tu mwanadamu wala mtu wa kufanya miujiza.
If you read John's Gospel,
Ukisoma Injili ya Yohana kuanzia mlango wa kwanza,
in chapter 1, this is what the Bible Says.
Hivi ndivyo Biblia inasema.
John chapter 1, verse 1.
Yohana 1:1.
In the beginning was the Word,
Hapo mwanzo kulikuwako na neno,
and the Word was with God, and the Word was God.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
He was in the beginning with God.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
All things were made through him,
Vyote vilifanyika kwa huyo,
and without him nothing was made.
wala pasipo yeye hakufanyika chochote.
All things were made through Jesus.
Vitu vyote vilitengenezwa na yeye.
Jesus is God.
Yesu ni Mungu.
All things were made through Jesus.
Vitu vyote vilifanyika, vyote kupitia kwake.
And without Jesus, nothing was made.
Bila Yesu hakuna kitu kilifanyika.
I'm here to tell you that without Jesus, we would not have this wedding today.
Na ndio maana nasema bila Yesu hatungekuwa na hii harusi leo.
Without Jesus, I would not be here preaching to you today.
Kwamba bila Yesu singekuwa hapa nikiwahubiria.
Without Jesus, Brother Francis would not be here today.
Kwamba bila Yesu Francis hangekuwa hapa leo.
Without Jesus, you would not be here today.
Kwamba bila Yesu wewe hungekuwa hapa leo.
All things have come through Jesus.
Vitu vyote vimefanyika kupitia kwa Yesu na lazima vikuje kwa Yesu.
And without Jesus,
Na bila Yesu
nothing was made that was made.
hakuna kitu kilichofanyika ambacho kilifanyika.
My friends, I'm here to tell you that Jesus Christ,
Marafiki zangu, nimekuja tu hapa kuambia kwamba Yesu Kristo
He is the reason why there is a wedding today.
yeye ndio sababu kwa nini tuko hapa leo.
I believe that Jesus desires to bless the brides and the bridegrooms today,
Ninaamini kwamba Mungu, Yesu anataka kubariki bwana na bibi harusi leo,
just like he blessed many in this wedding of old.
vile tu alibariki wengi katika Injili.
But the gospel according to John
Lakini Injili ya Yohana
is telling us that there's something greater than all of these things,
inatuambia kwamba kuna kitu kikubwa zaidi ya hizi vitu tunaona, na kuna Yesu Kristo.
and that is Jesus Christ. May I ask you a question today?
Hebu niwaulize swali leo.
Do you know this Jesus who turned the water into wine?
Je, unamjua Yesu ambaye alibadilisha maji ikakuwa divai?
Do you know this Jesus who healed the royal official's son?
Je, unatambua Yesu ambaye alimponya yule mtu mtoto wa tajiri?
Do you know this Jesus who healed the paralytic at Bethesda?
Unaweza kuwa unamtambua Yesu aliyeponya mtu aliyekuwa amepoozwa?
Do you know this Jesus who supernaturally multiplied so that 5,000 people would be fed?
Unamtambua yule Yesu ambaye alilisha watu 5,000?
Do you know this Jesus who was walking on the water?
Je, unaweza kuwa unamtambua Yesu aliyetembea juu ya maji?
Do you know this Jesus who healed a man who was born blind?
Wewe unamtambua Yesu ambaye alikuwa na uwezo wa kuponya mtu aliyezaliwa kipofu?
Do you know this Jesus who raised a man from the dead
Unamtambua Yesu aliyemfufua mtu kutoka kwa wafu
who was dead for 4 days?
aliyekuwa amekufa siku 4?
Do you know this Jesus?
Je, unamtambua?
My friend, Jesus desires to come into your life.
Rafiki yangu, Yesu anatamani akuje maishani mwako.
Jesus desires your whole life.
Yesu anatamani maisha yako yote.
Jesus desires your mind.
Yesu anatamani mawazo yako.
He desires your ambitions.
Anatamani shauku lako.
He desires your will.
Anatamani kutaka kwako.
Have you surrendered your heart to him?
Je, umepeana moyo wake kwake?
Was it only with words?
Ama kwa maneno tu?
Or have you surrendered your life to him?
Ama umepeana maisha yako yote kwake?
My friends, Jesus
Rafiki zangu, Yesu
desires to be Lord of your life.
anatamani awe Bwana wa maisha yako.
Jesus desires to be Lord over your marriage.
Yesu anatamani awe katika ndoa yako.
Jesus desires to be Lord over your families.
Yesu anatamani awe Bwana katika familia yako.
He desires to be Lord over all of your desires.
Anatamani awe Bwana katika yote ambayo unatamani.
Have you surrendered your whole heart to this Jesus?
Je, unaweza peana maisha yako yote kwa huyu Yesu?
Have you experienced his He's come to save you from worldliness
Maishani mwako. Akuja akutoe katika hali ya kidunia
and carnality. And carnality.
na hali ya kimwili.
Jesus loves you, my friends.
Yesu anawapenda marafiki zangu.
Jesus said in the book of John's Gospel
Yesu anasema katika kitabu cha Yohana,
that he did not come to condemn the world,
mimi sitakuja kuhukumu dunia
but that the world through him might be saved.
ili kwamba dunia iokolewe kupitia kwako.
You see, my friends, we were all born sinners.
Unajua marafiki zangu, tumezaliwa tu sisi wote wenye dhambi.
The Bible says, for all have sinned
Biblia inasema sisi wote tumefanya dhambi
and have fallen short of his glory.
na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Each one of us have sinned, my friends.
Hii mambo ya dhambi wa marafiki zangu,
But the Bible says the wages of sin is death.
Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
See, our sin has separated us from God.
Dhambi zetu zimetutenga na Mungu.
Our sin will send us to hell.
Dhambi zetu zitatupeleka kuzimu.
Our sin will bring condemnation to our life.
Dhambi zetu zitaleta hukumu kwa maisha yetu.
But I have good news for you today.
Niko na ujumbe kwako.
Jesus has come to save you from your sin.
Yesu amekuja kukutoa katika hiyo yote.
Jesus has come to deliver you from depression
Yesu amekuja kukutoa katika hiyo mambo
and torment. Torment.
na hali ya kuteseka.
You don't need to live a defeated life, my friends. You do not need to live a defeated life.
Hauhitaji kuishi maisha ya kushindwa.
You can live a life filled with the Holy Spirit.
Unapeana maisha yako kwa Roho Mtakatifu.
The Bible says that God was in Christ,
Biblia inasema kwamba Kristo,
reconciling the world unto himself.
Mungu kupitia kwa Kristo akijirudishia watu wake.
God was in Jesus
Unaweza amini Kristo
as a mediator between you and God.
na yeye ndiye anayepatanisha mwanadamu na Mungu.
All of your sins, my sins, Jesus has taken those sins upon himself
Dhambi zako zote na dhambi zangu, Yesu alijichukulia hizo dhambi zote
and crucified those sins on the cross
na akaziweka kwa msalaba hizo dhambi, ili kwamba uwe na uzima
so that you might have a life and have this life more abundantly.
na uwe nayo tele.
My friends, the kingdom of God
Rafiki, ufalme wa
is not eating or drinking. Is not eating or drinking,
Mungu si kula na kunywa,
but righteousness, peace, and joy
lakini haki, utakatifu na furaha katika Roho Mtakatifu.
in the Holy Spirit. My friends, this wedding,
Marafiki, hii harusi
years ago, when I was married to my beautiful bride, Elizabeth,
miaka iliyopita nilipokuwa namuoa mke wangu mrembo Elizabeth, miaka 25 iliyopita,
25 years ago, my wife and I had a desire.
mke wangu na mimi tulikuwa na tamanio fulani.
Lord Jesus, you are my witness.
Yesu, wewe ni shahidi wangu.
Heavenly Father, you are my witness.
Wewe Baba ni shahidi wangu.
Holy Spirit, you are my witness.
Roho Mtakatifu, wewe ni shahidi wangu.
My wife and I went to the pastor,
Mke wangu na mimi tuende kwa mchungaji
and we told the pastor, we said, Pastor,
na tukamwambia mchungaji, Pastor,
we ask that our wedding
tunaomba kwamba harusi yetu
will be like a boat
itakuwa kama chombo cha baharini,
for Jesus to preach from.
ili Yesu asimame ndani ahubiri.
We gave our wedding to Jesus
Tukapeana maisha yetu kwa Yesu.
so that the pastor can share Jesus with all the guests.
Kwa hivyo mchungaji akashare hiyo maneno na watu wote.
And here I am 25 years later in Kenya,
Na niko hapa sasa hivi miaka 25 imepita, niko hapa Kenya
preaching from the boat,
nikihubiri kutoka kwa chombo, nikihubiri kwa harusi.
preaching from the wedding. All the family that are here, all the friends that have come, I want you to know that Jesus is just why you're here.
Wale wote ambao mko hapa, marafiki ambao mmekuja, nataka mkaweze kujua kwamba Yesu ako hapa tu,
This wedding ultimately is pointing you to Jesus.
kwamba hii harusi tu inaelekeza kila mtu kwa Yesu.
My friends, it's all about Jesus.
Marafiki zangu, ni kuhusu Yesu.
Have you called upon this name?
Umeliita jina lake kweli?
Have you called upon the Lord Jesus that you might be saved?
Umewahi ita jina la Yesu ili uokoke?
Have you come to God with a humble heart
Ushawahi kuja kwa Yesu na moyo ambao umenyenyekea,
and confessed to him that you're a sinner?
ukasema mimi ni mwenye dhambi Mungu,
Confess to him your need for him to save you.
ukawa unakiri kwake hitaji lako kwa ajili ya Kusamehewa dhambi
If you will confess with your mouth
na ukiri na kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana
the Lord Jesus, and you mean it with repentance,
na unamaanisha katika toba,
you shall be saved.
utaokolewa.
If you believe in your heart that God raised Jesus from the dead,
Na ukiamini na moyoni mwako kwamba Yesu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokolewa.
you shall be saved.
Ninaomba ukatawale anga hii, ukaitawale kila moyo ulio hapa, ukatawale. Ninafunga kila nguvu za pepo, roho za uchawi zinazotembea na watu wakikuja katika harusi kama hizi, ninawakemea toka katikati yetu. Roho za ukoo, mapepo ya damu ya ukoo, hamtatawala ibada hii. Ninawakemea kwa jina la Yesu, pate kushindwa. Yesu, shuka ukatawala kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tumesema amen. Sema amen. Sema amen. Nataka kusema kwamba kuna kanuni ya kiapo ya ndoa. Na vile kama kuna mtu hapa pia anatamani kufanya ndoa, si lazima ikuwe kama ya hawa. Ninaomba kwamba hata baada ya hii wewe pia unaweza fanya. So jambo kama hili lisiwe linaleta shida katikati yetu. Ndoa ni kitu mzuri. Nataka kusema kwamba tuko hapa sisi wote mbele za Mungu. Amen. Na mbele ya serikali ili tuwaunganishe Jeremia na Gladys, tuunganishe Gabriel na MOURINE, tuunganishe Kizito na Catherine katika ndoa takatifu. Amen. Situpigie Yesu makofi. Kwa hivyo yatupasa tukumbuke ya kwamba hali hii ina heshima na iliamriwa na Mungu wakati watu walipokuwa hawana dhambi yeyote, ili kwamba itupe mfano wa kuungamana kwa Kristo na kanisa lake. Hali hii takatifu aliheshimu sana kwa kuwako yeye mwenyewe katika Kana ya Galilaya.
MOURINE Mwataka, nafasi yako.
Ni yeye kabisa.
Okay. Pigia Yesu makofi. Okay. Bwana Gabriel Sifuna Wanyonyi, utamjua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamtia moyo, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa afya, na kuacha wengine wote. Utakaa na huyo peke yake tu maadamu mnaishi wote wawili.
Ndiyo, nitampenda, nitamtia moyo, nitamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, na kuwawacha wengine wote, nikae na huyu pekee yake tu, maadamu tunaishi wote wawili. Mungu anisaidie.
Makofi. MOURINE na Wile Were, utamtoa mwanaume huyu kuwa mume wako wa ndoa, Mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu. Katika hali hiyo takatifu utamtii, utamtumikia, utampenda, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa, wakati wa afya, na kuacha wengine wote, utakaa na huyo peke yake tu, maadamu naishi wote wawili.
Ndiyo, nitampenda, nitamtia moyo, nitamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, na kuwaacha wengine wote nikae na huyo pekee yake tu maadamu tunaishi wote wawili. Mungu nisaidie.
Amen. Pigia makofi. Good. Haya, sasa mnaweza shikana mikono. Sasa ana kusongea mke wako sasa, shika mkono, salamiana namna hiyo. Sasa nataka urudie nyuma yangu, Mr. Gabriel Sifuna Wanyonyi. Sema mimi Gabriel Sifuna Wanyonyi, microphone.
Mimi Gabriel Sifuna Wanyonyi
Ninakutoa wewe Maureen Nabwire Were
ninakuchukua wewe Maureen Nabwire Were
kuwa mke wangu wa ndoa,
kuwa mke wangu wa ndoa,
niwe nawe tangu leo
niwe nawe tangu leo hivi
hivi hata milele,
hata milele,
katika mema na mabaya,
katika mema na mabaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
wakati wa ugonjwa na wakati wa afya.
wakati wa ugonjwa na wakati wa afya.
Nitakupenda na kukutunza
Nitakupenda na kukutunza zaidi
mpaka kufa kwa amri takatifu takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
mpaka kufa kwa amri takatifu ya Mungu. Na kwa hivyo nakupa yamini yangu.
Amen. Pigia Yesu makofi. Haya, wakati wako Maureen. Mimi Maureen Nabwire Were
Mimi Maureen Nabwire Were
nakutoa wewe Gabriel Sifuna Wanyonyi
nakutoa wewe Gabriel Sifuna Wanyonyi
kuwa mume wangu wa ndoa,
kuwa mume wangu wa ndoa,
niwe nawe tangu leo
niwe nawe tangu leo hivi hata milele, katika mabaya, katika utajiri, katika umaskini, wakati wa ugonjwa, wakati wa afya.
hivi hata milele, katika mabaya, katika utajiri, katika umaskini, wakati wa ugonjwa, wakati wa afya. Nitakupenda, nitakutunza na kukutii mpaka kufa
Nitakupenda, nitakutunza na kukutii mpaka kufa
kwa amri takatifu ya Mungu,
kwa amri takatifu ya Mungu.
na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Pigia Yesu makofi. Na ni ishara gani ya kujitolea ya upendo wenu mnayotoa na kupokea kwamba mtatimiza ahadi hizi kwa uaminifu na kutimiza nadhiri hizi? Pigia Bwana makofi watoto wanapoleta. Msiachane mikono tena, naendelea kushika mikono sasa.
Watoto kujeni. Haya, mkabidhi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa majeshi, asante Bwana majeshi kwa ajili ya hizi pete. Ninazitakasa na kuzibariki e Bwana, zinapoenda kutumika ili kudhihirisha maagano na viapo ambazo wanaenda wamefanya, kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba na kuamini. Na nataka sasa uchukue pete hii, anza na Gabriel, alafu utainua mkono wake wa kushoto na uweke kwa kidole chake cha mkono, uinue juu kabisa. Hapa kuna giza kidogo.
Asante. Sasa utarudia nyuma yangu, alafu weka. Sasa rudia, ninakupa pete hii
Ninakupa pete hii
kama dalili ya maagano
kama dalili ya maagano
ambayo tumeagana leo hivi,
ambayo tumeagana leo hii,
na kama amana ya kukupenda.
na kama amana ya kukupenda.
Kwa jina la Baba,
Kwa jina la Baba,
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Haleluya.
Hakikisha imeingia vizuri, hakikisha iko smart. Ehe, kwa safi Maureen. Hata angalisha watu, angalia watu waone. Haya, pinduka rudi. Haya, chukua Maureen, tisio nawe ya tatu. Utarudia nyuma yangu Maureen. Nakupa pete hii kama dalili ya maagano ambayo tumeagana leo hivi,
Nakupa pete hii kama dalili ya maagano ambayo tumeagana leo hivi,
na kama amana ya kukupenda.
na kama amana ya kukupenda.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Amen. Hiyo pete imeingia smart. Okay, sawa sawa. Pete hizi na ziwakumbushe nyote wawili juu ya viapo mlivyoweka hapa siku ya leo, na ziwe ishara ya upendo mlivyo nayo kati yenu.
Uhaki mume yako hadharani kwa upendo. Sasa sai nawapea ruhusa, hug. Wewe shangilia, wewe furahi. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Amen. Nani anasikia kawaru kidogo? Mshindwe. Amen. Nataka tuweze kuombea hawa wapendwa. Kama kunaweza kuwa na cushions ambazo tuko nazo karibu. Tupigie Yesu makofi mazuri. Ameenda hajaenda?
Ilikuwa first come first serve. Mama Josephine, Mama Gladys ataomba. Mwanamke ndiye anaomba na Amen. Ugandan style. Lisha mume wako na umpe mpaka soda isimunyonge. Amen. Haya, bwana harusi naye alishe mke wake na iendelee, isiishe leo, iendelee. Kuna mpe yenye anashiba, mpe akula shibe. Amen. Amen. Mpe soda ateremshe. Amen. Amen. Mpe kinywaji tafadhali.
Fanye kitu kimoja. Bibi harusi onahembole. Bibi harusi atatumia Hii sawa? Yes. Decorate. Sawa? Alafu bwana harusi gari inakuja the white. Utaitumia hiyo sawa?
Sasa wa decorate.
Bibi harusi kana mtu.
Bwana harusi.
Bwana harusi ari mwitokee.
Sasa tunasubiri gari yake ifike alafu.
Maikha utingisha.
Wenye kutujua wanatujua kwa kazi zetu, na wanaotutafuta wanajivunia kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama na marafiki. Sisi ni SuccessHerb Media. Jiunge nasi kwa kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama. Subscribe kisha upige simu 07 28 052 074 Bungoma Town.